Mfalme Charles wa Uingereza amezitaka Marekani na Uingereza kufufua upya ushirikiano wao wa muda mrefu wa kuvuka Atlantiki katika hotuba iliyotolewa kwenye karamu ya kitaifa katika ikulu ya White House iliyoandaliwa na Rais Donald Trump, huku kukiwa na mvutano kuhusu Iran na Ukraine. Huyu hapa Victor Kenani tena.
Akizungumza pamoja na Rais Trump kwa mara ya kwanza wakati wa ziara yake ya kitaifa ya siku 4, Mfalme Charles aliepuka kutaja moja kwa moja uhusiano mbaya kati ya kiongozi huyo wa Marekani na Waziri Mkuu wa Uingereza Sir Keir Starmer. Lakini kama ilivyokuwa katika hotuba yake nadra kwa bunge la Marekani mapema siku hiyo, mfalme huyo alisisitiza ushirikiano ambao London na Washington zimesimama pamoja katika nyakati bora na mbaya zaidi. Mfalme Charles aliihimiza Marekani kusimama imara pamoja na washirika wake wa Magharibi katika hotuba iliyopokelewa kwa uchangamfu.
That alliance is part of what Henry Kissinger described as Kennedy's soaring vision of an Atlantic partnership based on twin pillars, Europe and America. That partnership, I believe, Mr. Speaker, is more important today than it has ever been.
Wakati familia ya kifalme ilipowasili kwa chakula cha jioni, Trump pia alisifu hotuba nzuri na kusema kuwa alikuwa na wivu sana, ingawa Mfalme Charles aligusia mada nyeti kuanzia mabadiliko ya tabia nchi na umuhimu wa kuweka mipaka kwa mamlaka ya rais hadi umuhimu wa muungano wa kujihami NATO na ulinzi wa Ukraine. Akihutubia wabunge wakati wa maadhimisho ya miaka 250 tangu Marekani kujipatia uhuru, Mfalme Charles alisisitiza kwamba azma isiyoyumba inahitajika ili kuhakikisha amani ya haki na ya kudumu nchini Ukraine ambayo imekuwa ikipambana na uvamizi kamili wa Urusi tangu mwaka 2022. Trump hapo awali aliisifu Uingereza kama mshirika wa karibu zaidi wa Marekani alipomkaribisha Mfalme Charles na Malkia Camilla katika ikulu ya White House. Trump alionyesha mtazamo wa kirafiki zaidi tofauti na ukosoaji wake wa hivi karibuni dhidi ya Starmer. Hotuba ya mfalme kwa bunge la Marekani, ya kwanza kwa mfalme wa Uingereza tangu Malkia Elizabeth wa pili mwaka 1991, ilikuwa kitovu cha ziara hiyo. Mfalme Charles alielekeza kwenye mila za pamoja za kidemokrasia, akielezea bunge la Marekani kama ngome ya demokrasia na kusisitiza mizizi ya pamoja ya kisheria ya mataifa hayo mawili. Mfalme huyo pia alisisitiza uhusiano wa kina wa ulinzi na uchumi, akisema ushirikiano katika usalama, teknolojia na biashara unaendelea kuwa kiini cha muungano huo. Mfalme Charles na Malkia Camilla wanatarajiwa kuhitimisha ziara iliyochanganya sherehe na diplomasia nyeti.
Taarifa iliyoandaliwa na Victor Kenani. Aliyekuwa mkurugenzi wa shirika la kijasusi la Marekani FBI James Comey ameshtakiwa kwa kutishia maisha ya rais wa nchi hiyo Donald Trump, shtaka rasmi linalotokana na picha aliyowahi kushiriki kwa muda mfupi kwenye mtandao ya kijamii. Zaidi na Sambatenzi.
Picha hiyo iliyochapishwa kwenye Instagram mwaka jana ilionyesha magamba ya baharini yaliyopangwa kuunda namba 8647. Ni istilahi ya mtaani inayomaanisha kuondoa au kuondoa kabisa. Comey amesisitiza kuwa hakujua maana namba hizo kwenye picha, lakini Trump na maafisa wengine wa utawala wamesema chapisho hilo lilikuwa tishio dhidi ya rais wa 47 wa Marekani. Akijibu mashtaka hayo, Comey alisema, bado sina hatia, bado siogopi na bado nina imani na mahakama huru ya shirikisho. Comey alifutwa kazi na Trump katika muhula wake wa kwanza baada ya kuanzisha uchunguzi kuhusu uingiliaji wa Urusi katika uchaguzi wa rais wa Marekani wa mwaka 2016. Kwa mujibu wa nyaraka za mahakama, Comey anakabiliwa na mashtaka ya kutoa tishio dhidi ya rais na kusambaza tishio kati ya majimbo. Kila shtaka lina adhabu ya juu ya hadi ya miaka 10 jela. Maafisa wa upelelezi wa idara ya usalama maarufu Secret Service walimhoji Comey mwezi Mei mwaka jana kuhusu picha hiyo ya magamba ya baharini. Baadhi ya wataalamu wa sheria wamesema shtaka hilo linaonekana dhaifu na limeibua maswali mapya kuhusu juhudi za Wizara ya Sheria kulenga wanaochukuliwa kuwa wapinzani wa kisiasa wa Trump. Hii ni mara ya pili kwa Wizara ya Sheria kumfungulia Comey mashtaka. Awali, Comey alishtakiwa kwa madai kwamba alilidanganya bunge la Congress wakati wa ushahidi wake Septemba 2020 na kuzuia mchakato wa bunge. Jaji alitupilia mbali shtaka hilo dhidi ya Comey kutokana na uteuzi usio halali wa mwendesha mashtaka Lindsey Halligan. Hata hivyo, jaji huyo aliacha wazi uwezekano wa serikali kufungua mashtaka mapya.
Sambatenzi.
Wazazi wa mwanariadha aliyevunja rekodi katika mashindano ya riadha ya London, Sebastian Sawe, wameelezea furaha yao juu ya ushindi wa kijana wao baada ya kuweka historia ya kuvunja rekodi ya kukimbia chini ya saa 2. Emily na Simon Sawe wameambia BBC kwamba ushindi huo wa mtoto wao utabadili maisha yao na kwamba jamii yote inasherehekea ushindi wake huo na kuvunja rekodi. Martha Saranga na taarifa zaidi.
Katika nyumba ya familia ya Sawe, wazazi wa Sebastian, jamaa na majirani walitukaribisha kwa nyimbo, wakimsifu aliyefanya historia katika mbio za riadha, mwanariadha wa kwanza katika mashindano ya riadha kwa chini ya saa 2. Cha kushangaza ni tukio ambalo baba yake Sebastian, Simon, hakushuhudia. Sherehe zilikuwa za furaha sana hapa.
Tulishangaa mpaka hata race mwishowe hata hatukumaliza, nikapaki nyuma kidogo, nikaangalia tu race yake, nikaangalia Ethiopian, nikaangalia tu kwa nyuma yake hivi.
Nilifurahi sana, nilishukuru Mungu, niliruka, nilifanya nini, nilifurahi sana. I thank God.
Emily, mama yake Sebastian, anaongoza, anaimba. Kijana wao anatoka katika kijiji cha kawaida nchini Kenya, lakini wazazi wake wanatuambia maisha yao sasa yako karibu kubadilika pamoja na yake.
Tuwekee nyumba, hatutembei na mguu, gari
Tutatembea na gari.
Hiyo ndio ahadi yetu. Alafu tutaenda mpaka tutaenda ng'ambo.
Sebastian anazungumza kuhusu bibi yake, ndiye aliyemlea, lakini alifariki alipokuwa anaanza riadha za kimataifa miaka 4 iliyopita. Sebastian alikuwa karibu sana na bibi yake, angejisikiaje sasa? Kwa sasa Sebastian bado anafurahia umaarufu huko London, na hilo bila shaka litaendelea hadi atakaporejea Kenya. Wazazi wake wanasema
Tuko na furaha sana, tuko na furaha kabisa.
Tuko pamoja kabisa, tunafurahi, tunasema wa akuje.
Ametuweka mahali pengine yenye hata hatujawahi.
Ametusogesha juu juu juu.
Ametuweka level lingine. Tunashukuru Mungu.
safari hii hawatakubali kukataliwa. Ni mafanikio ya ajabu kwa Kenya yanayosikika kote duniani, na atapokelewa kishujaa hapa kwa kufanikisha hilo.
Haya, furaha ya mzazi akiona mwanaye akiwa amefanikiwa. Na sasa moja kwa moja ni michezo na Florian Kaijage. Karibu.
Asante sana Halima Nyanza. Tuanze na ligi ya mabingwa Ulaya ambapo pambano la nusu fainali kati ya PSG ya Ufaransa na Bayern Munich ya Ujerumani lilidhihirisha kila baada ya muda kwa nini mpira wa miguu unajulikana kama mchezo mzuri na wa kupendeza. Ushindi wa PSG uliovunja rekodi kwa mabao 5-4, jumla mabao 9. Hiyo ni soka eh? Katika nusu fainali ya mkondo wa kwanza ulikuwa tukio moja kama hilo. Ilikuwa ni nusu fainali iliyozaa magoli mengi zaidi tangu Eintracht Frankfurt ya Ujerumani ilipoifunga Rangers ya Scotland 6-3 katika kombe la Europa msimu wa 1959 1960. Zamani kwelikweli, na itaishi kwa muda mrefu kwenye kumbukumbu.
Sana.
Si kwa ustadi wake wa busara au mipango ya mchezo, lakini kwa pande mbili zenye ubora wa ajabu wa kushambulia na kuonesha kila kitu kwa matumaini ya kupata nafasi ya fainali mwezi ujao huko Budapest nchini Hungary. Mchezo wa marejeano ni juma lijalo huko Ujerumani. Hii leo usiku ni mchezo wa pili wa nusu fainali kati ya Atletico Madrid ya Hispania na Arsenal ya England. Huko nchini Hispania, Real Madrid wakiwa nje ya ligi ya mabingwa na sasa wamekaa karibu zaidi na nafasi ya tatu mbele ya Villarreal kuliko vinara wa ligi Barcelona. Kelele kuhusu mustakabali wa meneja wao Alvaro Arbeloa inaongezeka kwa namna isiyo ya kawaida. Arbeloa alichukua nafasi hiyo baada ya Xabi Alonso kuondoka Januari mwaka huu, lakini amefanya vibaya zaidi kuliko mtangulizi wake hasa kwenye La Liga. Alonso aliondoka Bernabeu akiwa na uwiano wa ushindi wa asilimia 74. Arbeloa amesimamia mechi 5 pungufu ya Alonso kwenye ligi, lakini tayari amepoteza zaidi huku asilimia yake ya ushindi ikishuka hadi asilimia 64, na sasa limeanza kutajwa tajwa jina la kocha wa zamani wa kikosi hicho cha Bernabeu, Jose Mourinho, raia wa Ureno aliyewapa mataji kadhaa ikiwemo La Liga. Wachezaji wa kwenye fainali za kombe la dunia baadaye mwaka huu kuanzia mwezi Juni wanaweza kukabiliwa na kadi nyekundu iwapo watafunika midomo yao wakati wa kuzungumza na wapinzani wao.
Uamuzi huo ulichukuliwa wakati wa mkutano maalum wa bodi ya shirikisho la soka la kimataifa IFAB mjini Vancouver, Canada Jumanne, ambapo marekebisho mawili ya sheria yaliyopendekezwa na FIFA yaliidhinishwa. Wachezaji watakaoondoka uwanjani wakipinga maamuzi ya mwamuzi pia wanaweza sasa kukabiliwa na kadi nyekundu. Hii ni kufuatia matukio mabaya kwenye fainali ya Kombe la Mataifa ya Afrika kati ya Morocco na Senegal mapema mwaka huu. Maanake wanachukua hatua zaidi kukabiliana na vitendo ambavyo havikubaliki. Na tumalizie huko Zanzibar hii leo, fainali ya Kombe la Muungano kati ya Simba na Yanga, lakini Yanga ndio wenyeji, kwa hiyo unaweza kusema ni Yanga na Simba, ni kusuka ama kunyoa, au wahenga kama wasemavyo, asiye na mwana aeleke jiwe.
Ama kunyoa. Shukran. Aeleke jiwe. Asante sana Kaijage.